This is the journey ambayo Yesu alikuwa anasafiri na wanafunzi wake, lakini maandiko yanasema kwamba yeye akabaki nyuma. Wakati alibaki nyuma, akaambia wanafunzi wake endeni. So the time alikuwa wanafunzi wakienda, kukatokea na mawimbi katika bahari. Bahari likajaa mawimbi, strong wind ambayo ilikuwa inapeperusha meli yao, inapeperusha meli yao. Ehe. Na maandiko inasema ya kwamba wakati wanafunzi waliona mawimbi yako kwao, kile kitu ambacho walifanya, walianza kuwa na uoga. What causes, number one, what causes fear in your life is the challenges that you're passing. Challenges. Kuna watu ambao wanapitia a lot of challenge in the life. Wanapitia challenge nyingi. Sasa changamoto ikiwa nyingi, vita vikiwa nyingi mahali, vita vikiwa nyingi katika ndoa, vita vikiwa nyingi na majirani, vita vikiwa nyingi kanisani, huwa inaleta uoga. Mawimbi yanapokuwa mengi, huwa inaleta fear in the heart of people. Nitakuwa nikikwambia what can fear do in your life. Fear inaweza ikafanya nini kwa maisha yako? Mawimbi yakiwa mengi, shida zikiwa nyingi, matatizo yakiwa mengi, kile kitu ambacho kinaingia ndani yako ni uoga. Unaanza kuwa na uoga. Why? Because haujui what next. Haujui kama utaishi, haujui kama utakufa. But maandiko inasema tu ya kwamba hata katikati ya hiyo mawimbi ako na wewe. Hata katikati ya hiyo mafuriko, wakati mawimbi yanaenda, anasema ya kwamba in the book of Isaiah chapter number 43, maandiko inasema kwamba nitakuwa na wewe. Haimaanishi ya kwamba utapita, haimaanishi ya kwamba ataondoa, lakini atakuwa na wewe katikati ya mawimbi. Na that ina depend kwa meli yako uko na nani. Kama kwa meli yako uko na Jonah, utazama. But kama uko na Yesu kwa meli yako, you will succeed. It depends who are you carrying. So verse number 29, verse number 28, sorry.
Isaya 14:28.
Matthew 14:28.
Matthew 14:28.
Yes.
Petro akamjibu akisema,
Sasa Yesu akawa anakuja. Hao wanafunzi wako kwa meli. Nataka unielewe. Hao wanafunzi wako kwa meli. Na mawimbi ni makali. Na wakati mawimbi yalikuwa makali, Yesu akatokea. Na Yesu hakukuwa kwa boti. Yesu alikuwa, walimwacha nyuma. Sasa wakamuona mbele yao. Akaona huyo ni Yesu mbele yao. Na mawimbi yalikuwa makali.
Bwana, ikiwa ni wewe,
Petro akamuona na akaambia Yesu, kama ni wewe mwenye unatembea kwa mawimbi, kama ni wewe ambao unatembea katika hii bahari na unatembea juu ya maji, unatembea juu ya maji na ni wewe na mawimbi ni makali. Akamwambia basi, wacha hata mimi nikuje. Hebu soma hapo.
niamuru nije kwako,
Niamuru na mimi nikuje.
nije juu ya maji.
Yes.
Akasema, njoo.
Yesu akamwita akamwambia kuja. Kuja, ni mimi, kuja.
Petro akashuka chomboni,
Petro akashuka akatoka kwa meli yao, akaanza kwenda mahali Yesu alikuwa akitembea juu ya maji.
akaenda kwa miguu juu ya maji
Akawa anatembea kwa maji na miguu yake.
ili kumwendea Yesu.
Alikuwa anaendea Yesu.
Lakini alipouona upepo akaogopa.
That's the challenge now. You see, Yesu alikuwa na number 2. For those that are writing, number 2. Nimekwambia wakati challenge zinakuwa nyingi, huwa unakuwa na uoga. Fear zinakuwa nyingi. Now number 2, when unatoa focus yako kwa Yesu, fear huwa inaanza kukuingia. When you take away your focus from God. Shida ilikuwa ni mawimbi, but wakati, because alikuwa anatembea, na maandiko inasema alitembea, lakini the time alikuwa anatembea akawacha kuangalia Yesu, akawacha kufocus kwa Yesu. So kile kitu ambacho alifanya, akaanza kufocus kwa upepo.
So anytime somebody anapitianga a lot of challenge, anytime unapitianga shida nyingi, hapo ndipo inastahili upray more. Hapo ndipo inastahili unaita Mungu zaidi, because usipo pray more, usipoita Mungu zaidi, kile kitu ambacho unaona hauwezi ukaona chochote, utaona tu challenge. Hauwezi ukaona Mungu wako kwa hii challenge. Hauwezi ukaona macho yako yakitoka kwa Mungu wakati uko kwa challenge, utaanza kuona shida. Alitoa macho yake kwa Yesu na akaanza kuona mawimbi, na wakati alianza kuona mawimbi akazama, akaita Yesu akamwambia, please kuja nisaidie. Na maandiko inasema Yesu akashika mkono wake wa kuume na akamuinua. Shida haikukuwa ni kutembea kwa maji, shida haikukuwa ni upepo, lakini alitoa macho yake mahali ambapo panastahili. And that's why nilikwambia David alipigana vita 66. David alipigana vita 66 na hakuishindwa hata moja. The reason why hakushindwa, maandiko inasema ya kwamba nitainua macho yangu. Yeye anainua macho yake kwa Mungu. Wakati wa vita alikuwa anainua macho yake kwa Mungu na anauliza Mungu, niende vita ama nisiende? Na wakati umesikia sauti ya Mungu, Mungu akikupatia sauti yake moja is enough. Petro akatoa macho yake kwa Yesu, sema kwamba nitainua macho yangu kwa Mungu, nitazame mlimani. Hiyo si prayer ya mtu mzuri, hiyo si prayer ya mtu ambaye ako kwa raha, hiyo si maombi ambayo mtu anaenjoy, lakini